Ha, nimefundwa vizuri tu, tena nimefundwa haswa. Labda nikwambie kitu kizuri sheshi kitakachokusaidia katika maisha yako. Ukiwa husemi, hata na mimi pia vile vile ni mfundaji. Kitu kimekukera, kitu hukipendi, sema. Mume wangu sipendi hichi, usinifanyie. Unamwambia mtu tu kwa upole, mume wangu, haya maumbile yako sijayapenda, nakaa na wewe. Kwa sababu unapoficha ficha, ye mwenyewe ukianza kumwambia kama mume wako au mke wangu kitu fulani mimi sikitaki, ukiwa unaficha ficha, unabanabana, athari zake utakuja kuziona baadaye. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo unapokuona makosa sema, hapa mke wangu unavyofanya sivyo, hapa mume wangu unavyofanya sivyo, hapa sijapenda kitu hichi, hapa sijapenda hichi. Na kinapokufanyiwa vitu vizuri unatakiwa useme na usifu, mke wangu mashallah, umenifanyia vitu vizuri, mume wangu mashallah, umenifanyia. Mume wangu hichi kitu hichi hapa kwenye mwili yako sikipendi nikuone nacho. Haya maumbile yako sijayapenda, sijaridhika nayo. Unamwambia mtu anajielewa kama huyu mtu hajapenda kitu fulani kwangu mimi, sijui umenielewa eh? Lakini ukikaa ukiyafumbia macho, athari yake inakuja kukuumiza baadaye. Sasa maumbile ya mume wako hujayapenda, unaishi naye vipi eh? Unampasulia kabla hamjaingia kwenye ndoa, mkaja mkakwazana, ndoa ikaja ikavunjika. Bwana wewe unataka kunioa, maumbile yako sijaridhika nayo. Bibi wewe unataka kuolewa na mimi, sijaridhika na maumbile yako ulionayo. Umenifahamu eh? Ili tusije tukakwazana katika safari ya mbele tunayokwenda nayo. Kwa hiyo unapoona tofauti ya mwenzako, kuna vitu hujavipenda, hujaridhika navyo, unatakiwa useme, mama huyu sijaridhika naye, baba huyu sijaridhika naye, bwana wewe unanitaka kunioa, lakini kuna vitu kwako sijapendezwa navyo, kwa hiyo mimi sikutaki. Na mke vile vile, mume anapotaka mke, mwanamke wewe ni mzuri, lakini sijaridhika na ulivyo, sijaridhika na maumbile yako ulionayo. Sijui tumeelewana? Yaani mtu unapomweka wazi, anajua mwenyewe ajitathmini vipi, anajua akae na wewe vipi, anajua ajijenge vipi na wewe. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo naomba ulitafakari swala hili ambalo nimekueleza, na hili ni somo. Umenifahamu? Sio umekuta kitu kwa mume wako hukipendi unakinyamazia, au kwa mpenzi wako kitu hukipendi unakinyamazia, au kwa mke wako kitu hukipendi unakinyamazia. Baadaye utakuja kupata athari, kwa sababu kitu hukipendi kwa mume. Mimi mume wangu sipendi awe na madevu, mwambie mume wangu naomba ukate ndevu. Mimi mume wangu napenda awe na madevu, mwambie mume wangu fuga ndevu, ili kile unapomuona mwenyewe uwe unatabasamu na uwe unajisikia raha kila unapomuona na maumbile yake. Sijui tumeelewa? Sasa unaona maumbile haya siyapendi, unayanyamazia kimya, yatakuja kukuumiza kwa sababu huna mazoea na maumbile yale. Nikizungumza maumbile ni maumbile tofauti, ndevu na vitu vingine. Sijui utakuwa umenielewa? Mimi mwenyewe mfundaji vile vile nafunda. Kwa hiyo unapomuona mwenza wako au mpenzi wako au mchumba wako, kabla hamjaingia kwenye ile safari ya maisha ambayo safari kufunga ndoa, unamweleza, unamweka mwenzako bayana, bwana wewe unanitaka lakini mimi sikutaki. Umenifahamu? Sijui. Huna haja ya kujificha ficha ukajibana bana. Tayari unapompasulia yule bwana, huyu hanitaki, ya nini kukaa naye? Huyu mimi namtaka, lakini maumbile yangu hajaridhika nayo, mimi mfupi. Lakini mtu kisha kumweleza live bayana, bwana mimi unanitaka lakini mimi sijaridhika na maumbile yako haya, masikio yako madogo, mdomo wako kama chaijaba. Basi mtu anakuwa mwenyewe anajitathmini vipi aishi na wewe. Huyu hanitaki kutokana na sababu kadhaa kadhaa, wacha nitafuta atakayeridhika na mimi.